Umefanyiwa vitu vingapi? Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika kwenye dunia hii. Hakuna malaika ambao wanaishi hapa duniani. Kwa hiyo kukosea utakosewa tu. Samehe. Kama hata Petro alivyomuuliza Yesu asamehe mara ngapi? Yesu akasema 7 mara 70. Samehe inamaanisha kila siku, kila sekunde, kila saa. Yatupasa kuwa watu wa msamaha. Hata kama wakati mwingine unaona ni vigumu, unashindwa, mwambie Mungu akupe moyo wa msamaha. Moyo wa msamaha.
Lakini Mungu
Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Yatupasa kuwa watu wa msamaha.
amekusamehe.
Dunia hii imejaa watu ambao hawasamehe. Kuna watu wengine hadi wanakimbilia kuwa viongozi ili walipize visasi. Sasa fikiria mtu ambaye si mtu wa msamaha, si mtu wa kuachilia, anapata nafasi za juu, unategemea hali itakuwaje kwa wale ambao hajawasamehe? Kwa hiyo ile roho ya visasi ndio imejaa ndani yake, atataka alipize visasi. Kumbuka, msamaha ni kwa ajili yako, si kwa ajili ya mtu mwingine. Unaposamehe, na wewe unasamehewa na Baba wa mbinguni. Mungu aliyetuumba anataka tuwe watu wa msamaha. Anataka tuachilie, tusibebe watu, tusibebe vitu.
Na wewe samehe, samehe, samehe.
Kuwa mtu wa msamaha, ndugu yangu, utamuona Mungu katika maisha yako. Kukosewa kupo, nawe unakosea watu wengi. Achilia kwa ajili yako hiyo mizigo uliyobeba, hivyo vitu ulivyovibeba vitakufanya mwili uchoke, hali yako iwe mbaya. Hali yako itakuwa mbaya kwa sababu wewe si mtu wa msamaha. Achilia, mwambie Mungu akupe neema. Kama Yesu alikubali kusamehe pale msalabani akiwa uchi, si zaidi yako wewe na mimi.
Kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.
Yatupasa kuwa watu wa msamaha. Najua mambo ni mengi, makwazo ni mengi, makosa ni mengi, tumefanyiwa vitu vingi, lakini tuwe watu wa msamaha.
Jifunze kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.
Tuachilie, tuachilie, tuachilie. Jiangalie siku ya kuondoka, unaondokaje? Tuwe watu wa msamaha, tuwe watu wa msamaha. Mungu atusaidie ili tuwe watu wa kuachilia. Hiyo mizigo ni mizito kwako. Yesu anakualika leo, anasema njoni wote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ni mizigo ambayo imekuelemea, imekufanya uwe hoi. Lakini Yesu anakuambia leo, kama utakubali, naye atakusamehe. Achilia, achilia. Yuko Mungu wa mbinguni ambaye anaweza. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ukiamini inawezekana. Amua sasa kuachilia, amua sasa kusamehe, amua sasa kubadilika, amua sasa kuwa mtu wa msamaha, amua sasa kuwa mtu wa kuachilia. Uje uone matendo makuu ya Mungu katika maisha yako, uje uone utukufu wa Mungu katika maisha yako. Yuko Mungu anayeweza. Kama amesema atatenda. Kama anataka sisi tuwe watu wa msamaha, basi na yeye atatusamehe. Kumbuka ni mara ngapi umeomba toba, ni mara ngapi umeomba msamaha, umeenda mbele za Mungu na kuomba toba na kuomba Mungu akusamehe, lakini wewe hujaachilia watu, lakini wewe hadi leo kuna watu hujawasamehe, lakini hadi leo kuna watu wewe ambao bado umewashikilia. Hiyo ni mizigo kwako. Mungu yupo atakusaidia. Mungu yupo atakusaidia. Mwambie Baba, mwambie Yesu akusaidie, atakusaidia. Kuwa mtu wa msamaha. Kuwa mtu wa msamaha. Kuwa mtu wa msamaha. Unapoachilia, unasikia mwili wako unakuwa fresh, mwili wako unakuwa safi, na lile pendo la Mungu katika maisha yako unazidi kuliona. Haleluya. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Haijalishi umefanyiwa vitu gani, Mungu bado anakupenda. Anachotaka uanze kwanza wewe, usisubiri wengine wafanye. Fanya wewe kwanza, uje uone utukufu wa Mungu. Haleluya. Mungu anakupenda. Mungu anatupenda ndugu zangu, Mungu anatupenda. Dunia hii imejaa visasi kwa sababu watu hawataki kusameana. Lakini amua kwanza wewe kuwa mtu wa msamaha, uje uone hali yako inavyoenda kubadilika. Hiyo mizigo mwachilie Mungu. Nenda mbele za Yesu, mwambie Yesu, hii ni mizigo kwangu, nataka niachilie, nataka niwe mtu wa msamaha. Uje uone mambo makubwa ambayo yanaenda kutendeka katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Kwa leo naomba niishie hapo. Nakupenda sana na kuombea baraka na neema.
Ngoja niombe tu kwa kifupi kwa ajili yako. Najua kuna vitu vingine ni vigumu, mambo mengine ni magumu, lakini kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makubwa. Naomba niombe kwa ajili yako. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neema yako e Bwana katika maisha yetu. Asante Yesu Kristo kwa kubali kufa msalabani kwa ajili yetu. Asante Yesu kwa kubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Naomba e Bwana ukamguse kijana huyo, ukamguse baba huyo, ukamguse mtoto huyo na mzee yule ambao wamekwazwa, ambao wana mizigo ndani ya mioyo yao. Naomba ukashikilie mioyo yao. Naomba ukamsamehe kama yeye anavyosamehe. Sasa hivi naomba neema ya kuachilia, neema ya kuachilia, neema ya msamaha, neema ya msamaha, neema ya msamaha, neema ya msamaha. Pokea neema ya msamaha, pokea kuachilia, pokea kutoa hiyo mizigo. Yesu Kristo yuko kwa ajili yako. Pokea neema ya kuachilia, pokea neema ya kuachilia, pokea neema ya kuachilia, pokea neema ya kuachilia. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya uponyaji. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya neema hiyo ambayo Bwana umeachilia kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo naomba tunakushukuru. Amina. Mungu akubariki sana.
Msamaha, jifunze kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.